Edison Babara, natokea taasisi ya Edukea. Nipende kuwakaribisha katika somo la Kiswahili. Itakuwa ni upande wa kidato cha nne, na leo tunaendelea na swala zima la ujibuji wa maswali ya NECTA. Siku ya leo tutaangalia swali la NECTA mwaka 2021 ambalo limetoka likiwa swali la 9. Swali lenyewe linasema kwamba baada ya kuhitimu elimu ya sekondari umeitwa kwenye usaili wa nafasi za kazi katika Baraza la Sanaa la Taifa. Katika usaili umetakiwa kuthibitisha iwapo fasihi ina umuhimu wowote katika jamii. Kwa kutumia hoja tano na mifano ya kazi mbalimbali za kifasihi, thibitisha hoja hiyo ili kukidhi haja ya usaili wako. Kulingana na namna swali hili lilivyo, ni swali la mfumo wa ese. Kwa hiyo kitu tutachokifanya ni lazima tuwe na sehemu kuu tatu ambazo ni utangulizi. Tutakuwa na utangulizi, kiini na hitimisho la swali letu. Kulingana na swali linavyotutaka sisi kwamba umeitwa katika usaili wa nafasi za kazi, kwa hiyo umetakiwa uthibitishe iwapo fasihi ina umuhimu katika jamii ya sasa. Unatakiwa ufanye kuthibitisha dai hilo kwa kutumia hoja zako tano. Swali hili limeweza kutoka kwenye fasihi kwa ujumla. Kwa hiyo kitu tutachokiangalia hapa, tuangalie kwanza utangulizi utakuwa na vitu gani. Utangulizi tutaweza kufafanua zana ya msingi, hasa hasa fasihi ni nini. Tujue fasihi ni nini. Fasihi ni kazi ya sanaa ambayo hutumia lugha ili kufikisha ujumbe uliokusudiwa kwenye jamii. Ni kwamba zipo kazi nyingi za sanaa, lakini isipokuwa kazi moja, aina moja tu ambayo inatumia lugha ili kuweza kufikisha ujumbe kwenye jamii, na aina hiyo ya sanaa ni fasihi yenyewe. Zipo aina kuu mbili za fasihi, ikiwepo fasihi simulizi na fasihi andishi. Kwenye fasihi andishi ina maana fasihi, kazi hiyo ni kazi iliyohifadhiwa kwenye maandishi, lakini ambayo tunasema ni fasihi simulizi ni fasihi ambayo inatolewa kwa mdomo na huweza kutolewa papo kwa papo mahali popote pale. Lakini fasihi andishi ni ile fasihi ambayo inakutaka wewe kama wewe upitie maandishi, lazima usome. Kwa hiyo haiwezi kutolewa sehemu yoyote ile mpaka kusoma. Mfano wa fasihi ni kama vile ushairi, riwaya na tamthilia. Hapa kwenye upande wa fasihi ina maana kwenye fasihi kama ni fasihi simulizi inaweza kuwa upande wa ushairi, ikawa inaweza ikatolewa papo kwa papo. Kama ni ushairi unaweza kuhifadhiwa kwenye maandishi. Vile vile riwaya hapa huwekwa kwenye maandishi. Kama itatolewa kwenye mfumo wa masimulizi, basi hiyo itakuwa ni upande wa hadithi fupi au hadithi tulizozizoea. Lakini kuna tamthilia. Tamthilia yenyewe ni huandikwa sana sana, hutolewa Majukwaani kwa njia ya kuigiza, uigizaji. Baada ya kuangalia utangulizi wetu, tunaweza kuangalia sasa kiini cha swali letu kwamba swali lilikuwa linataka nini. Tunasema kwenye kiini hiki ni kwamba kazi ya fasihi, fasihi ina umuhimu mkubwa katika jamii, na umuhimu huo ni kama ifuatavyo. Umuhimu wa kwanza ni kuburudisha jamii. Kuburudisha ina maana fasihi yoyote ile katika jamii lazima ifanye kazi ya kuburudisha, na mtu husoma kazi ya fasihi au kusikiliza kazi ya fasihi kwa lengo la kuburudika, kujiliwaza ye mwenyewe. Nasema fasihi hutumika kama kiliwazo kwa kuwafurahisha hadhira au wanajamii. Wale wasikilizaji lazima wafurahi baada ya kusikiliza au kusoma kazi husika. Hadhira anapotazama au kusikiliza hufurahi. Kwa hiyo ina maana fasihi inaweza ikawa kwa njia ya video, mtu anapotazama lazima afurahi, iwe kwa njia ya kusikiliza, njia ya vinasa sauti, lazima akisikiliza aweze kufurahi. Kwa mfano, msikilizaji pale anaposikiliza wimbo wa Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz, wimbo ujulikanao kama Yatapita, ataburudika, huburudika kwa kujipa moyo au kujikaza pale anapokata tamaa. Kwa nini? Ina maana ni wimbo huo anapousikiliza na kusikiliza yale maneno yaliyomo kwamba vumilia tu, ni mambo ya kupita, ni yatapita tu. Hivyo kama mtu ameshakata tamaa, atajiona yeye ni mtu tu wa kawaida, kwa haya ni masuala ya kupita, kama ni kufurahi lazima afurahi, ataburudika kwa wakati huo. Baada ya kuangalia hoja yetu ya kwanza, twende katika hoja yetu ya pili. Hoja ya pili ni kwamba kuelimisha jamii. Ina maana kazi za fasihi huandikwa, zinaandikwa, hutolewa kwa njia ya masimulizi, kwa njia ya kuganiwa, kwa lengo la kufanya wanajamii waweze kuelimika, au mtu anaposoma kazi hiyo aweze kuelimika. Fasihi huweza kufundisha jamii juu ya mambo mbalimbali kama vile kuelimisha juu ya umuhimu wa elimu, mmomonyoko wa maadili, siasa na uchumi kwa ujumla. Kwa hiyo kwenye masuala yote haya ni kwamba fasihi inaweza kuyaongelea masuala haya, kuelezea ni kwa namna gani mmomonyoko wa maadili ulivyo, kuelezea namna gani siasa ilivyo, mtu akaielewa siasa yake ikoje, iko vipi, uchumi wa nchi ukoje, unakuwa vipi au unashuka vipi. Kwa hiyo fasihi huweza kufanya kazi hiyo ya kuelimisha jamii. Kwa mfano, tamthilia ya Kilio Chetu iliyoandikwa na Medical Aid Foundation na Orodha iliyoandikwa na Steven Reynolds ni tamthilia ambayo inaelimisha juu ya umuhimu wa elimu ya, ni tamthilia ambazo zinaelimisha juu ya umuhimu wa elimu ya jinsia, hususan vile vile na upande wa maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi. Ina maana mtu anaposoma hizi tamthilia mbili, tamthilia ya Kilio Chetu pamoja na tamthilia ya Orodha, hizi ni tamthilia ambazo zina aksi swala zima la ugonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo msomaji anaposoma lazima ajue na ataweza kuelewa ni kwa namna gani au ni mambo yapi anaweza kuyaepuka au ni mambo gani anaweza kuyafanya ili asiweze kupatwa ugonjwa wa ukimwi. Na vile vile Kwenye upande wa kilio chetu, ina maana mwandishi ameweza kutoa namna na washauri vipi wazazi kuweza kutoa elimu ya jinsia kwa watoto wao bila kujali umri, jambo ambalo linaweza kusaidia. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba kazi ya fasihi inafanya kazi ya kuelimisha jamii. Baada ya kuangalia hoja yetu ya pili, sasa ni wakati mwafaka kwenda kuona hoja yetu ya tatu ambayo inasema ni kuhamasisha jamii. Kuhamasisha jamii ina maana kazi ya fasihi au fasihi inaweza, mtu anaweza kuwa amejikatia tamaa hivyo hivyo, haelewi afanye kitu gani. Baada ya kusikiliza kitu fulani, hususani methali, misemo mbalimbali na ambazo hizo huwa ni fasihi simulizi, jambo ambalo linamfanya yeye kujipa moyo, kupambana aweze kufanya nini, ni kitu gani anaweza kukifanya au ajipe moyo aweze kuendelea na maisha yake ya kawaida. Fasihi hufanya kazi ya kuwatia nguvu wanajamii ili kuweza kufanya jambo fulani, hususani fasihi simulizi. Kwenye fasihi simulizi hapa ni kwenye upande wa methali. Kwa mfano, methali, zipo methali ambazo hufanya kazi ya kuhamasisha jamii, kama vile mtu hapa ukisikiliza methali inayosema penye nia pana njia. Ukisikiliza methali hiyo, penye nia pana njia, ina maana kila mtu usije ukakata tamaa sehemu ambayo unategemea kwamba utaweza kufanikiwa. Kama umeanza na kitu, umeanzisha biashara yako, unaona haizai matunda, usikate tamaa. Ina maana yake wewe jitahidi tu, vumilia na hiyo hiyo biashara yako, kuna muda hiyo biashara itakuletea matunda baadaye. Hivyo ndivyo namna fasihi inavyoweza kuonesha umuhimu wake katika jamii. Baada ya hapo kuna hoja ya nne. Hoja ya nne ni kwamba inasema kuhifadhi utamaduni na kurithisha amali za jamii. Kwenye kuhifadhi utamaduni na kurithisha amali za jamii ni kwamba kuna historia mbalimbali kuhusu jamii, namna gani mababu zetu wameweza kuishi kwa namna gani, historia kwamba ulimwengu ulianza vipi, mambo gani. Kwa hiyo yote hayo tunayapata kupitia fasihi. Kupitia fasihi tunaweza kujua kwamba wazee wetu waliweza kuvaa nini, chakula gani walipendelea zaidi, na vitu gani vingine, elimu gani waliokuwa wakitoa, na ni mambo gani waliweza kuyaamini wao wenyewe kwamba ni mambo wanayoyaamini kwamba yanaweza kuwaletea maendeleo. Hata imani kuhusiana na masuala ya Mungu waliamini vipi. Kwa mfano, kupitia riwaya ya Takadini iliyoandikwa na Ben Jonson, tunaweza kujua juu ya utamaduni wa Waafrika wa kuoa wanawake zaidi ya mmoja, mfano Mzee Makwati. Hapa ni kwamba jamii ya Waafrika au Afrika inaonekana kwamba wao huwa na desturi au ile mila za kwamba tunaoa wanawake zaidi ya mmoja. Kuoa mwanamke mmoja sio suluhisho, ni kuonekana kwamba we ni dhaifu, bali uoe wanawake kuanzia wawili na kuendelea. Hapa hii imejidhihirisha dhahiri kupitia Mzee Makwati katika riwaya ya Takadini ambaye ana wanawake zaidi ya mmoja. Hivyo kupitia hii tunaona kwamba fasihi inaweza kuhifadhi na kurithisha amali za jamii. Baada ya hapo kuna kuchochea mapinduzi. Kwenye kuchochea mapinduzi ni kwamba fasihi huwafanya wanajamii wafanye mabadiliko sehemu ambayo haijakaa sawa. Wafanya wanajamii kupinga ubaguzi, unyonyaji, matabaka na kadhalika. Hapa ni kwamba kazi ya fasihi inafanya kazi ya kuwafanya wanajamii waweze kubadili mitazamo yao, waweze kupinga vitu ambavyo haviendi sawa, waweze kubadilika kutoka sehemu hasi kwenda sehemu chanya, sehemu ambayo haina matarajio mazuri kwenda sehemu yenye matarajio mazuri. Na hiyo inafanyika kupitia wapi? Hiyo inafanyika kupitia kupinga ubaguzi, unyonyaji, matabaka, hata imani za uchawi na ushirikina, vitu vyote hivyo. Kwa mfano, kupitia diwani ya Wasakatonge yake Mohamed Saif Khatib, yapo mashairi ambayo yanapinga matabaka kama vile Wasakatonge, shairi lenyewe, unafiki, kupinga unafiki, shairi linaloitwa Uasi. Haya ni mashairi ambayo yanaonesha dhahiri na yanachochea mapinduzi katika jamii. Ni kwa namna gani mtu unaweza kupinga ubaguzi, kupinga matabaka, kupinga unafiki, maana unafiki sio kitu kizuri. Kwa hiyo hapo mtu kupitia fasihi unaweza kupitia ikawa kusoma, ikawa kusikiliza, hatimaye ukafanya mapinduzi. Hivyo hili ni jambo ambalo fasihi hulifanya hili. Baada ya kuangalia hoja zetu tano, sasa ni wakati mwafaka kwenda kwenye hitimisho la swali letu. Bado kuhitimisha, mwanafunzi anaweza kuhitimisha kwa namna tofauti tofauti kulingana na yeye. Anaweza akatoa muhtasari wa kazi yake nzima, au anaweza akatoa maoni yake juu ya kile kitu alichokieleza. Hapa tunaweza kuhitimisha kwa kusema hivi: fasihi husaidia katika mambo mengi, hivyo fasihi isingekuwepo basi tusingekuwa na historia juu ya jamii yetu, kwa sababu imeweza kutunza kumbukumbu kupitia maandishi hata mazungumzo. Kwa hiyo hapa utakuwa umehitimisha kazi yako, umekamilisha kila kitu. Hivyo baada ya kusema hayo yote, nipende kuwashukuru sana. Asanteni sana. Hapa ndo mwisho wa kipindi. Ni mimi Edison Babara, tukutane kipindi kijacho.